Sasa jambo la tatu ambalo inabidi kulizingatia kwa ajili ya kutunza afya yako ni usipende kula vyakula kwa sababu ya mazoea na mapenzi tu ya vitu fulani fulani, vyakula fulani fulani, vinywaji fulani fulani. Anza kuquestion chochote ambacho nakula kinaenda kunipa nini, kinaenda kulisha seli za mwili wangu nini? Maana unachokula unaenda kulisha seli za mwili wako ambayo ndio zinajenga afya yako na kutunza afya yako. Sasa kosa kubwa ambalo tunalifanya, unajua kila mtu ana mapenzi na aina fulani ya vyakula, tumeshajenga addiction na vyakula fulani, vinywaji fulani. Sasa kwa sababu afya zetu ni muhimu zaidi kuliko mazoea hayo ambayo yanaweza katugharimu baadaye, tuanze kuwa na mazoea ya kujiuliza, nakula chakula hiki ndio nakipenda sana, lakini je, kina faida gani kwangu? Napata nini? Napata virutubisho gani? Napata vitamins au madini gani? Na kama ni upande hasi, je, kinaweza kuwa na madhara yoyote kwangu? Hiyo itakusaidia kwa sababu vyakula vingi, nimebainika vyakula vingi ambavyo watu wamekuwa na mapenzi navyo bila kujua walivipenda vipi, imeonekana vingi vinadhuru afya zetu, vingi vinabomoa afya zetu. Utakapoanza kuwa na hii approach, itakusaidia kujali afya yako, itakusaidia sasa kuanza kutunza. Kama kuna uchakavu umeanza kujijenga kwenye mwili wako kwa sababu ya haya mazoea na matumizi ya vyakula hivyo na vinywaji hivyo kwa kupitiliza, ina maana kwamba utaustopisha. Na kama ushaanza kupata madhara tayari, ina maana kwamba mwili wako utaanza kujitibu na kuanza kujikinga na hayo maradhi makubwa zaidi. Hiyo ni jambo la tatu ambalo ni muhimu kulizingatia kwa ajili ya afya zetu. Yes.